Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, baada ya maneno kuwa mengi sana kuhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Alikiba, CEO wa Kings Music Records. Maneno yalikuwa mengi sana kuhusiana na ndoa yake kwamba right now wawili hao wameachana, yeye pamoja na mpenzi wake, not mpenzi wake kumradhi, yeye pamoja na mke wake Amina Rakesh, although kutoka huko nchini Kenya. So ilidaiwa kwamba wawili hao wameachana. Sio maneno ya Middlesimba, cause nikiongea mimi mtaanza kusema Middlesimba bana, we ni mbea sana. Hapana, sio mimi, ni maneno tu ya wataalamu wa mambo walikuwa wanadai kwamba Amina Rakesh pamoja na Alikiba tayari wamekwisha achana, na wakaongeza, haikuishia hapo, wakaongeza tena wakasema kwamba tayari Alikiba ameshampa taraka tatu mke wake Amina Rakesh. Ebane, ni maneno ya wataalamu wa mambo as I told you, sio maneno ya Middlesimba. Sasa leo hii Alikiba amezua sintofahamu nyingine tena. Hii ni baada ya kuposti picha ya dada mmoja hivi mrembo mzuri mnene, ana shape kama lote, in short kaumbika, yani Mungu alimjalia kaumbika, ni mzuri wa sura, ana shape kama lote, pia ana akili inaonekana. Anaitwa Esi Mgimba, au kwa IG anatumia Esi Lavi, Esi Lavi 1, Esi Mgimba. Huyo mdada anaitwa Esi Mgimba. Alimpost kupitia Instagram page yake kisha kuandika maneno fulani vya mahaba. Ni siku ya kuzaliwa, ilikuwa mfano siku ya kuzaliwa kwa Esi Mgimba. Ila yeye sasa hiyo caption yake, na watu wengi sana wamemshangaa Alikiba na kuanza kuhisi huenda hajaiandika hiyo caption, ni mtu mwingine ndo kaiandika hiyo caption, cause Alikiba design fulani kama huwa ni mgumu hivi, aweze akaandika kilaini laini kiasi hicho. Ebane, aliandika hivi: happy birthday sweetheart, akamtag Esi Lavi, yani Esi Mgimba, kipenzi changu, akaweka emoji ya makopakopa kama yote hivi. Narudia tena, msije mkasema ni Middlesimba, narudia tena, happy birthday sweetheart, sweetheart, sweetheart. Sio mimi Middlesimba, ni Alikiba huyo. Akamtag Esi Lavi, akaweka emoji ya kopa, kisha akasema kipenzi changu, kipenzi changu. Ebane, ningesema mimi mngeona Middlesimba bana, we ni mbea mbea bana, unamsingizia tu Alikiba, lakini mambo sio hivyo. Ebane, huo ni ujumbe ambao ameuandika Alikiba kupitia Instagram page yake. Watu wengi tumeshindwa kujua anamaanisha nini. Sasa kama Alikiba tayari amekwisha sema kipenzi changu, sweetheart, mimi Middlesimba ni nani mpaka nimbishie? Narudia tena, Alikiba ameshasema sweetheart, happy birthday sweetheart, akamtag Eslavi, kipenzi changu, kipenzi changu. Naomba nirudie tena, pointi iko hapo, kipenzi changu. Alikiba tayari amekwishamuita kipenzi chake, sio kipenzi changu mimi Middlesimba, yani kipenzi chake Alikiba. Mimi Middlesimba ni nani mpaka nimbishie? Mimi Middlesimba na wewe ni nani mpaka tumbishie Alikiba? Ebane, as I told you, watu wengi sana wameshindwa kumwelewa Alikiba na kuanza kuhisi huenda ni kweli zile rumors za kuachana mke wake huenda zitakuwa za kweli, and right now huenda huyo dada Esi Mgimba ndo ameshika ile nafasi ya Amina Rakesh. Mimi na wewe hatufahamu, lakini maneno ya wataalamu wa mambo wanadai kwamba huenda ikawa kweli, cause lisemwalo lipo na kama halipo litakuja. Alikiba pia walikuwa wanadai kwamba sijui eti anampiga mpiga sana Amina Rakesh, ila watu kama tayari wamekwisha ingia kwenye nyumba ya Alikiba na kuona the way ambavyo Amina Rakesh anapigwa. Hawakuishia hapo, wakadai kwamba nyumbani kwa kina Amina tayari wamekwisha chachamaa wakimhitaji mtoto wao. Ni maneno ya wataalamu wa mambo as I told you, sio maneno ya Middlesimba. Na baada ya Alikiba kumposti huyo dada kisha kuandika maneno ya kimahaba kama hayo, ndo kabisa watu wamechanganyikiwa na kuanza kuhisi huenda itakuwa kweli Alikiba amemwacha mke wake Amina Rakesh, cause hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia mwanamke mwenzake apostiwe kama hivyo, tena mzuri, then andikiwe maneno ya kimahaba na ya kimapenzi kama hayo. Sidhani kama yupo, hata kama ni urafiki wa hapa na pale, lakini wanawake as you know wameumbwa kwa wivu, wameumbwa na wivu, wana wivu usiokuwa wa kawaida, so hawawezi kumruhusu Alikiba amposti huyo mdada then andike maneno ya kimapenzi kama hayo. Hilo neno happy birthday neno la kawaida, sweetheart pia ni neno la kawaida cause nowadays hili neno linatumiwa sana, lakini alipomaliza mchezo ni baada ya kusema kipenzi changu. Hapo ndo wataalamu wa mambo wakaconclude na kudai kwamba huenda wawili hao wana mahusiano ya kimapenzi, sio mahusiano ya kirafiki, mahusiano ya kimapenzi. Hebu naomba nikusomee comments mbili tatu hivi za wataalamu wa mambo kwenye post ya Alikiba.
Tuanze na huyu anaitwa King Ali, alisema uliyeiba simu ya King Kiba tafadhali rudisha, hakika emoji za kucheka. Anadai kwamba kuna mtu huenda ameiba simu ya Alikiba, that's why ana post post kama hizo, kwa si kawaida yake Alikiba kupost post kama hizo, but right now ndo tumeona kwa mara ya kwanza Alikiba kupost post kama hiyo, kisha kuandika maneno ya kimahaba kama hayo. Kama huyo dada ni mpenzi wake basi kamkamata vilivyo. Mwingine ni Mkemi, alisema bosi kipenzi chako tena. Neymale alisema so yeye alikuwa anaguna tu. Neymale endelea kuguna hivyo hivyo, Alikiba tayari amekwisha sema kipenzi chake, we ni nani mpaka ugune? Mwingine ni Santo Dilavi alisema nyumbani kwako kuna amani kwa caption hii, maana kwangu kungeanguka gomvi asila nchi hii, mixture kunyimwa kila kitu, hakika emoji za kucheka. We ni Santo Dilavi anadai kwamba baada ya Alikiba kuandika caption kama hiyo, je, nyumbani kwake ye pamoja na mkewe Amina kuna amani kweli? Mwingine ni Amina Kirama alisema mji mzito huu. Patience alisema waonaje hali yako? Alimtag dada moja anaitwa French Girl kisha kumwambia waonaje hali yako, maana sio kwa caption hiyo jamani. Mwingine ni Jennifer Kanumba, anajiita Jennifer Kanumba, sio yeye, ni fan page, alisema happy birthday kipenzi chetu, hakika emoji za makopakopa. Mwingine ni Riziki Minde alisema kaka, hii pisi yote ya kwako, ya kwake hiyo. Anadai kwamba huyo mdada alivyo kibonge, je, Alikiba anamiliki wote? Ulidhani anamiliki kipisi chake? Hapana, anamiliki sijasema anamiliki, kumradhi. Hayo ni maneno ya Riziki Minde, cause mimi sifahamu kweli, ila kwa hali halisi inaonekana inaonyesha kwamba huenda kutoka kuna kitu kinaendelea kati ya Alikiba pamoja na huyo mdada. Ebane, Mariuma yeye anaitwa Mariuma, not Mariuma, kumradhi, huenda anaitwa Mary Uma, sema ameandika hilo jina lake vibaya, design fulani kama ameliunganisha hivi, sidhani kama kuna mtu anaitwa Mariuma. Yeye alisema happy birthday kipenzi cha bose. Hongera sana Mary Uma. Huyu anaitwa Mnyosho wa Insta alisema samani sana King, unapoandika caption kama hii unatutesa wambea, ungemtag na akaunti yake ili tusipate tabu kumtembelea na kupata mawili matatu. Ni kweli kabisa. Safi sana Mnyosho wa Insta, anapokuwa ana post picha kama hiyo ni lazima mtag na muhusika, na amemtag, maybe hujamuona. Ibana, mwingine anaitwa Cosmetic TZ alisema mambo yamekuwa hivyo, hilo ni chata la Uganda, Kenya au TZ. So yeye anauliza huo mzigo ni wa Uganda, Kenya au Tanzania? Huyu anaitwa Almishai alisema sijaelewa huyu nani King jamani, kipenzi namjua mimi si Amina, kwa hiyo Amina ndo kafutuka namna hii kaka. So huyu anadai kwamba kipenzi cha Alikiba anachokijua ni Amina Rakesh na sio mtu mwingine. French Goy alisema mimi je, sio kipenzi chako? God is watching you. French Goy alirudi kwa mara nyingine tena akasema ali wangu but why? So aliuliza tu. Wa mwisho mwisho ni Kipusa Kiba alisema nakufa mie jamani, pressure imepanda huku. Mwingine ni Baby Kiba alisema hii caption mbona sioni vizuri, sweetheart siwe Masepetu au yunaye anaitwa sweetheart. Mwingine ni Bing Testimony alisema na kweli huyu atakuwa kipenzi chako kwa mara ya kwanza. Kiba unaandika caption laini kiasi hiki. Haya, happy birthday kipenzi cha Kiba. So anasema huenda kweli huyu atakuwa kipenzi cha bosi, maana si kawaida kwa Alikiba kuandika caption laini kiasi hicho. E bana, hiyo ndo habari ambayo right now ina trend sana mitandaoni, ikimwonyesha Alikiba akiwa ameandika maneno matamu kama hayo ya kimahaba kwa mrembo huyo anayeitwa Esi Mgimba au Esi Lavi. Esi Mgimba, hongera sana Esi, kama tayari umekwisha uteka moyo wa Alikiba, hongera sana, lakini kama ni uongo wataalamu wa mambo na kusingizia basi washindwe na walegee. Sio mimi Middle Simba, mimi sijamsingizia mtu. Kama Alikiba akasema kipenzi chake, mimi ni nani atanimbishie? Mimi na wewe ni nani mpaka tumbishie Alikiba? Alikiba mwenyewe ameandika kipenzi chake, ameandika sweetheart. Mimi ni nani na wewe mpaka tumbishie Alikiba? Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba. Niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time. Nisiwe mnafiki, nawapenda kupita maelezo. Nawapenda sana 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 tena sana. Ebane, bye bye.
Toto mwendo wa jongo, taratibu kitembea, Na ili joto la bongo 24 takupepea langu wachanua, maji kumwagilia hapa kikubwa ndoa, kikubwa ndoa, mabusu mpaka twalala hapa kikubwa ndoa, minasubiri ndoa, nimekuridhia nawe umeniridhia, yeah, hata jongo.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.